Huku hatima ya maeneo bunge 27 ambayo hayakufika idadi ifaayo katika shughuli ya kuangazia mipaka upya leo ama mipaka mpya iliyofanyika mwaka 2012, viongozi wamejitokeza kukanusha kutolewa kwa majimbo hayo kwa sababu ya siasa na matatizo ya kiutawala. Adho Isako anatueleza zaidi kuhusu taarifa hii na nyinginezo.
Viongozi hao wanadai kuwa haitafaidi Wakenya na kwa hivyo IEBC itafute njia zingine za kupanga mipaka hiyo wakati harakati hizi zitakapoanza. Lakini mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni alisema kuwa mipaka mipya italeta umoja miongoni wa wananchi na kuendeleza ushirikiano kati yao.
The IEBC was to fast track their work. That is what we are trying to do as a committee on implementation of the Constitution. We could be having new boundary constituencies before 2022.
Katika kaunti ya Kirinyaga, Bildad Muridhi mwenye umri wa miaka 35 alidungwa kisu na rafiki wa dhati Charles Mugendi waliofanya biashara ya kuuza parachichi pamoja. Marafiki hao walianza kuvurugana kwa sababu Mugendi alikuwa amemwonea wivu mwenziwe Bildad kwa ajili ya mavuno mengi aliyopata ilhali ni yeye alimfunza biashara.
Mwenye kumuua alitoroka, ninataka haki itendeke.
Kituo cha Hot 96, mojawapo wa vituo vya redio vya Royal Media, jana usiku watangazaji wake walijumuika na mashabiki katika klabu ya 604 kaunti ya Meru. Mashabiki walipata fursa ya kukutana na watangazaji ambao waliwapa usiku wa kukata na shoka.
This is among a series of tours that we're doing. We started off in Rongai, now we are here in Meru, and now we are planning as well for the next county to visit, at least to have a one-on-one with our fans and listeners as well.
Ado Isako, Runinga ya Citizen.